Tabia za uchafu wa mazingira ni pamoja na wananchi kujisaidia haja ndogo na kubwa maeneo yasiyokuwa na vyoo, kutupa takataka kiholela kwenye barabara, barabara za mitaa, mifereji ya maji ya mvua, maeneo ya wazi, kutokuwa na vyombo vya kuhifadhia taka kwenye maeneo ya biashara, kuoshea magari maeneo yasiyokuwa rasmi, kutiririsha maji machafu, wananchi kutochangia gharama za uzoaji taka. Katika kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira iliyofanyika kuanzia mwaka 2012-13 hadi 2018-19, kati ya kaya 53,528 zilizopo katika halmashauri ya manispaa ya Songea, kaya 53,495 zina vyoo sawa na asilimia 99.9. Kaya 45,472 zina vyoo bora sawa na asilimia 84.95. Kaya zisizo na vyoo bora ni 8,023 sawa na asilimia 14.99. Na kaya zisizo na vyoo kabisa ni 22 sawa na asilimia 0.04 kutoka kata ya Mletele, Lilambo, Subira na Tanga.
Tunatakiwa kusikiliza mada ambazo zitatolewa kwa umakini, lakini baadaye sasa tuweze kuzijadili na kuja na mikakati mizuri ambayo itawezesha mji wetu kuwa msafi kwa viwango ambavyo vinakubalika. Mazingira ya maeneo yetu ya makazi, taasisi na biashara, hali yake sio nzuri. Binafsi nimejaribu kuzunguka katika mji wetu, na hata leo hii tukiamua kupanda basi moja na kuzunguka katika mitaa ya mji huu, utashuhudia madampo ya takataka ambayo tulikwisha yafunga, mengine yamekwisha rudi. Wataalamu wanaohusika na sekta husika nao wanasema wananchi hawatoi fedha ambazo zitawezesha takataka hizo kuondoka. Sasa tunabaki katika mabishano, takataka zinaongezeka, kunatokea milipuko ya magonjwa hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Idadi ya kaya zenye vyoo bora, wakati tunaanza kampeni, ukicheki zile takwimu tulizochukua awamu tatu kwenye maeneo yale ya kata na mitaa, tulikuwa tayari tuna asilimia 50.6 ya vyoo bora, na sasa tumefikia asilimia 84.95. Hii takwimu mpaka wizarani.
Lakini sheria ya mazingira, kila mtu pale alipo yeye anaweza akachukua kero ambayo ipo mtaani na akaifikisha kwenye vyombo ikafanyiwa kazi. Kwa hiyo manispaa inazalisha tani 71 kwa siku. Hii tumesema ni lile eneo la mjini ambalo tunalihudumia, na uwezo wa kutoa ni tani 40 mpaka 50. Hii inatokana na kutumia vibarua ambao uwezo wa kupakia taka kwa magari moja ni trip 3 kwa siku, hivyo kusababisha kiasi cha tani 21.5 kubaki bila kuzolewa.
Ndugu washiriki, maandalizi ya kujenga choo cha safi. Kama kuna choo cha zamani unataka kujengelea hicho choo, inabidi ukifanyie usafi. Yule anayeshughulikia kujenga hicho choo inabidi awe na vifaa vya kinga, gloves, mask, overall, gumboots. Vifaa vya kuandaa tundu la choo. Ili uweze kuingiza hiki choo lazima tundu lile ulipanue.
Mimi nilichokifurahia ni hiki choo kinachoitwa Smart, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sehemu za biashara mara nyingi tunapata tabu na tunatumia sana dawa za kuondoa harufu kule kwenye vyoo. Kumbe kuna choo ambacho kinaweza kukusaidia kuondoa harufu kwa kujiziba. Hii ni teknolojia nzuri sana.
Changamoto kubwa iliyopo katika suala la malipo inakuja katika ulipaji wao wa fedha. Wanafanya kazi ngumu, lakini inakuja katika utaratibu wa kulipwa fedha zao kunakuwa kuna shida.
Kuna vikundi ambavyo vijana tu wanachukua zile takataka wanaenda kutupa kwenye mlima Kiblango. Sasa hiyo ni inaweza ikawa shida sana kwa baadaye. Nilikuwa naomba wataalamu wafike kwenye kata yangu watoe elimu vizuri.
Kwa sababu kama kata ya Misufini hali ni mbaya, mimi nawadai trip. Wanaposema hapo wananchi hawachangii, kwa kata ya Misufini mimi nawadai trip. Yaani wananchi wamechangia, imefikia hatua saa hizi wananchi wanagoma kuchangia hela za usafi.
Kwenye smart toilet. Afisa afya hapa akasema wanaanza majaribio kata tatu ikiwepo kata Lilambo, Mletele na Mlimani.
Wataenda kupachika hivi vyoo kwa majaribio. Mimi nilikuwa naomba tu wangeongeza angalau na kata za hapa mjini. Kata zote alizotaja ni za pembezoni, aongeze kata zingine na za mjini ili watu waweze kwenda kuangalia kiurahisi.
Namna ya uzoaji wa taka kupitia magari unafanyika kata moja ya mjini tu. Sasa ukiangalia pengine labda na Mfaranyaki au Misufini, lakini ukiangalia tuna kata 21. Ukiacha mjini na Misufini na Mfaranyaki, bado tuna kata za pembezoni na hapa zingine za katikati. Tunaruhusu sasa kupeleka takataka kwenye maguba kama kawaida na kama ilivyokuwa mwanzo. Wakati hii tuliiua ili tutumie maroli. La kwanza, changamoto ambayo tunayo, hatuna maroli ya kutosha. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana hata sisi idara husika tukawa tunasababisha, kwa sababu leo vikundi kazi vinapofanya kazi yake ya kuhamasisha kuchukua michango, wananchi tunawakatisha tamaa. Mtu anatoa fedha yake leo, mwezi mzima takataka hazizolewi. Hivi unategemea second time ukamwambia atoe tena mchango? Haiwezekani. Tukae chini tuweke budget ikiwezekana ya kutosha. Tuna magari matatu yanayofanya kazi ni mawili. Halmashauri hii ina kata 21. Hebu imagine inaweza kama maintain kata zote kwa gari mbili. Sasa hivi tembea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tembea kwenye hizi kata, wala haifichiki kama ulivyosema. Kwangu pale mimi leo na mwezi takataka hazijazolewa toka Christmas. Maana yake nini? Christmas wamefanya biashara wametupa pale, wamekuja Boxing Day wamefanya biashara wametupa pale, wamekuja mwaka mpya, sasa hivi takataka ziko kwenye lami. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayo ni magari.
Kwa hiyo niwaombe wakuu wa idara husika, maafisa afya na watendaji wafanye hamasa kama vile tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Ukipita huko kwenye kata zetu, hasa majumbani, uchafu umekithiri.
Kuna wananchi wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, toka umeanza usafi mpaka leo hawajawahi kwenda kwenye usafi, na huwa wanasema kwamba sisi hatujaenda na hatufanyiwi chochote. Kwa hiyo niombe watendaji pamoja na watu wa mitaa wasimame kwenye mitaa, kwenye nafasi zao, ili waweze wale watu kutoa adhabu. Mheshimiwa Meya, kwamba basi mfike mtembelee hata hizi kata za pembezoni, kwa mfano hata Matalawe, Bomba Mbili. Nimeona wananchi wanaposikia kwamba mkuu wa wilaya leo atakuja kwenye eneo fulani kufanya usafi, unakuta wananchi pia wanakuwa na hamasiko wakiona viongozi wao wakishiriki katika hiyo kampeni. Lakini la zaidi la mwisho niombe tu ile 80%. Kwangu imetokea kwenye mtaa wa Siakovu, kulikuwa na wakati fulani palichelewesha sana lile pato, kiasi kwamba nakuta wale viongozi nao wanakosa ile hamasiko la kufanya kazi. Ninaamini hayo na magari yale yote matatu yatumike kwa ushirikiano huo wa wananchi, watendaji pamoja na madiwani, Songea inaweza ikawa safi.
Eneo la Mshangano, hasa pale Mshangano Magengeni, palikuwa na mlundamano kidogo wa takataka, lakini kwa sasa pamekaa vizuri baada ya kutuwezesha kutuongoza, na sasa pamekaa vizuri. Hali kadhalika katika soko la kata ya Mshangano hali ni nzuri. Mheshimiwa, nimependa kutumia nafasi hii kumshukuru mkurugenzi na afisa afya kwa kutusaidia kwa hilo. Asante.
Miongoni mwa kata ambazo zina maguba ni pamoja na ile kata ya kwangu ya Mfaranyaki, lakini kubwa zaidi niseme kwamba baadhi ya maguba ni yale ambayo tuliyafuta na tukaazimia kwamba gari zetu za halmashauri zitakuwa zinapita katika zile siku ambazo tumezipanga. Lakini kubwa zaidi niseme kwamba tatizo la hizi gari ndilo limesababisha kuwa na mrundamano wa taka kwenye mitaa mingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho mimi naweza nikashauri kufanyike utaratibu wa kuona ni namna gani haya magari yaliyopo pia yanafanya kazi na muda wa ziada, lakini pia yao wanawekewa mafuta ya kutosha.
Duniani kote usafi wanafanya usiku, na hii tumeshawahi kuongea hata kwenye baraza. Sasa sisi bado tuko kuzamani, tunataka kufanya usafi mchana. Tunavyoenda kwenye uchumi wa kati, mchana utakuwa congested. Kwa hiyo watu wanakuwa wengi, ni lazima sasa tubadilike, tufanye kazi usiku. Kwa hiyo magari yanatosha, tuongeze tu dereva, lakini anapangiwa time kwamba huyu akiendesha kipindi hiki na hiki, jioni anakuja mwingine anamshift. Magari yanaweza katosha. Time management ikifuatwa vizuri na fuel inaweza kuwa ikafanyika vizuri, na tukiwa na ile labda tracking nini ya gari ya kuitrack kwamba tusiibie mafuta.
Kuanzia kesho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utaona tofauti, kwa sababu kama tuliweza, nadhani tutaweza pia. Kwa hiyo kwa sasa nimejipanga, kuanzia kesho tumejipanga. Hayo maguba kama ninatoa kijiko, hiyo ni kazi ya siku mbili, baadaye tutarudi mtaani na mambo yataenda sawa.
Naomba Haya ambayo tumeyazungumza, twende sasa tukayatafsiri katika vitendo. Tunayo tabia ya kuzungumza sana, lakini tukienda kwenye vitendo tunatenda kidogo. Naomba haya ambayo tumeyazungumza kwa karibia masaa matatu, twende tukayapangie mikakati, twende tukayatafsiri katika vitendo. Lakini mojawapo ya mambo ambayo yatatufanya tufanikiwe ni mikakati hii kutengewa bajeti.